Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Habari mtazamaji wa Wanawake TV. Jina langu naitwa Regina Mchomvu. Niko hapa kukuhabarisha habari mbalimbali zinazohusiana na wanawake, lakini leo tuna kubwa kuhusiana na wanawake wajasiriamali wadogo wadogo ama wafanyabiashara wadogo wadogo wanapitia changamoto mbalimbali maeneo yao ya biashara. Twende tukawatazame wamama hawa ambao wanapitia changamoto.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Na tumeshalipia, yani anachota kwa kulinga kabisa, anachota kabisa mchele dibu. Naona usipotaka anakuambia tunakurushia pesa yako. Naona ndio inavyokuwa, ndio kelele zote kubwa hizo kila siku.
Unashauri nini katika serikali yako ya awamu ya sita?
Alifanyie kazi.
Alifanyie kazi kwa watu gani? Hao madalali, walanguzi?
Yaani madalali, walanguzi wote. Inabidi asimamishe mambo kama tumeshalipa mchele wetu, maana tukabidhiwe mchele, kwa sababu kama anataka kuchota inabidi achote kabla hatujalipa. Lakini mtu umeshalipa mali, alafu umeshalipa anakuja anachota mpaka roho inateseka. Ukimkataza na kurushia pesa.
Yaani changamoto ni kwamba unalipia kitu ambacho baadaye unajikuta unapewa ambacho wewe hujakihitaji.
Na mchele tumelipa kwa hela kubwa. Mchele tunauziwa 120,000, 180,000, alafu mtu anachota mchele.
Naitwa Mamudi. Tuna changamoto kwanza kuhusu mikopo. Tunakopeshwa hiyo kausha damu inatuumiza mpaka majumba tunakimbia. La pili misingi hatuna. Hata kuna mtu hapa anakopesha hela riba yake kubwa. Kwa hiyo mkituletea mikopo tutashukuru. Namshauri Mama Samia Suluhu atuletee kwa soko la Feri mikopo hatuna. Tunajitahidi, tunaomba kateni, ingizeni hela, tunaingiza 50,000, tunaletewa hela, hela si hatupewi. Wanapewa watu wengine. Kwa hiyo tumebakia tunaenda kwenye hiyo kausha damu. Kwa hiyo kausha damu inatuumiza sana. Kwa hiyo tunamwomba mama yetu atuletee mikopo.
Haya. Tunashukuru sana, asante sana na karibu Wanawake TV.
Amina.
Huyo ni mama ambaye alikuwa analalamika changamoto zake, lakini kubwa zaidi anasema hawapatiwi mkopo, mitaji imekuwa ni changamoto kwao kuendelea kufanya biashara. Kwa biashara zimekuwa zinasuasua kwa sababu hawana mtaji wa kufanyia biashara. Kwa hiyo kama ni mdau unasaidia wanawake, lakini pia kama ni mdau ambaye unapambana kwa ajili ya kumkomboa mwanamke kiuchumi, wanawake wako hapa hawana mitaji ya kuendesha biashara zako. Jina langu naitwa Regina Mchomvu, natokea Wanawake TV. Asante.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.
Mtazamaji wa Wanawake TV, tumewasikia wamama ambao wanapitia changamoto mbalimbali, lakini kwa wamama mamalishe wameelezea changamoto yao. Changamoto yao ni mikopo ambayo wanapatiwa, wao wanaita kwa neno la mtaani kausha damu. Lakini je, wamama hawa wanapopata hii mikopo, wao wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na hiyo mikopo ili wasiweze kuita kausha damu? Lakini pia taasisi ama makampuni ambayo yanakopesha hao wakina mama au wafanyabiashara wadogo wadogo, je, wanawapatia elimu ya kutosha kuhusiana na hili swala la mikopo? Kwa sababu kuna wamama wanakopa pesa pasipo kujua wanatakiwa kuzifanyia nini zile pesa. Je, wanakopa kwa ajili ya biashara ama wanakopa kwa ajili ya matumizi yao binafsi? Hivyo basi, ukiwa kama mwananchi ama ukiwa kama mwanamke ambaye unafanya biashara, unataka kujishughulisha na mikopo, zingatia kwamba unakopa zile pesa kwa ajili ya kitu gani, unaenda kufanya nini, na sio unakopa pesa zile unakwenda kufanya shughuli ama unaenda kufanya party. Pesa hizo lazima baadaye utaona kama ni kausha damu. Lakini wakopeshaji sio watu wabaya, wao lengo lao ni kukuwezesha wewe uweze kufikia malengo yako. Lakini wakina mama wamekuwa wakifanya vitu tofauti na ile mikopo. Hivyo basi, taasisi ambazo mnakopesha ama mnawakopesha hawa wakina mama wafanyabiashara, hakikisha kwamba hawa watu wanapata elimu ya kutosha ili mikopo hii isiitwe kausha damu kama ambavyo wao wanadai ni kausha damu.
Wanawake TV, kimbilio la wanawake.